Kwenye mahusiano, naamini hata watu wanaotuzunguka wanapenda kutuona sisi tukiwa pamoja,
Mm. Sana.
na hii ndicho kilichonisukuma mimi au kilichonipelekea. Ni kwa muda mrefu sana ili swala naliwaza, lakini nimeona huu ni wakati wake tulifanye hivyo, wala sitaki kutumia muda mrefu kwenye kulizungumzia. Mimi nilikuwa naomba ifike wakati sasa tuweze kufunga ndoa kutokana kwa huu muda tulokaa.
Ni jambo zuri, jambo jema, jambo la baraka. Lakini kingine, ndoa ni heshima. Kwangu mimi, kwako, akijulikana yule kijana ameoa, watu wanakuona fresh. Hata mimi mwenyewe nikiwa kwenye ndoa nitaheshimika. Lakini tutaishi maisha gani? Tutaishi maisha gani? Kwa sababu toka tuwe kwenye mahusiano mpaka sasa hivi sijajua kazi yako wewe maalum ni ipi. Kama wewe unauza duka, kama wewe unauza mkaa, kama wewe unauza maji, sijajua kazi maalum. Hayo maisha tutaishi vipi? Si ndio yale yale tunaenda kuishi, mimi nakuwa tena ndo mother house, nakuwa nasimamia kila kitu. Ankiuliza mwanaume anafanya kazi gani nyumbani, mimi nitawaambiaje? Kweli tumeishi, kweli tunapendana, lakini haya nauliza wewe mwanaume anafanya kazi gani? Mimi nitasema kitu gani?
Sasa baby, hivi kwenu wanahitaji mwanaume anayeweza kufanya kazi gani au anahitajika mwanaume amuoe binti yao?
Mwanaume amuoe binti yao, lakini pia nisiwe mzigo kwamba mimi nikiona huku hamna, lazima nitaomba msaada kwetu. Sasa hapo sijakuwa mzigo nyumbani. Haya, hali mimi sina mtoto, nakuwa na mtoto, si ndio kila siku nitakuwa kisingizio tena mtoto hapa mjukuu wenu haja niombe kila saa.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja baby. Ndoa ni jambo la heri na ndoa ni ya Mwenyezi Mungu na riziki analeta Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Ndani ya ndoa, kukiwa na ndoa, heri zote zinakuja, na tukiwa na ndoa, mwenye riziki zake ni Mwenyezi Mungu kipenzi. Kwa hiyo hiyo habari sijui wewe ueleweke unafanya kazi gani. Mimi mwanaume nafanya kazi yoyote ile ambayo hii ni halali kwa ajili ya sisi kutupatia riziki, huwa nafanya, na inapokuja napata, lakini zinapofeli ndio hivyo napambana na hali yangu. Lakini kwamba tunapoingia kwenye ndoa, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua hawa waja wangu wamefata heri zangu. Kama wamefata heri zangu, basi acha mimi niwape riziki. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinaendelea, zimestawi, japokuwa watu hawana kazi, lakini kile wanachopata wanaridhika nacho. Hilo ndio jambo la msingi kwenye ndoa.
Lakini kwa nini tusitafute ndo tukaoana? Sasa hizi tunaenda kupambana kwenye ndoa. Hiyo ndoa itakuwa na raha kweli? Na njaa na dhiki na shida.
Manake tusipopata mimi na yeye hatutooana, si ndio manake?
Si tunatengeneza maisha yetu ya kesho.
Sawa na
Sina maana hiyo. Yaani maana yangu tutengeneze kwanza maisha yetu. Si tumeishi lakini kwenye uchumba. Hatujaishi kwa kuandaana kama vile vipi, yani tukitaka kuoana tunaishije, tunaishi wapi? Tunamiliki kitu gani ndani? Mbali na biashara au mambo mengine yatakuja, labda kumiliki biashara yoyote. Labda nini tutakaa wapi? Je, mimi nakaa nyumbani kwetu, wewe unakaa nyumbani kwenu. Tunaenda kuishi wapi sasa? Mimi natoka kwetu unakuja kwenu? Hiyo itakuwa sio sawa. Sijajua kwa wewe mwenyewe umejipangaje, si usemee moyo wako, lakini mimi sijajua, yani sielewi, naona kama.
baby, mimi mpaka nakwambia jambo la ndoa, maana yake swala la kukaa, swala la mazingira tutaishi vipi, mimi nishayaandaa, kila kitu yako sawa. Hizo riziki zingine za pesa ndogo ndogo au kubwa kubwa, hayo yote anajua Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo anayejua kesho yetu, wala sio mimi na wewe. Na ndiyo maana nikaona kwa nini sisi tuishi maisha haya ikiwa tunaweza kupanga vitu vingine kwa ukubwa zaidi tukiwa tunaishi pamoja, kuliko kwamba kila mtu anaishi kwake. Unajua tukisha kuwa kitu kimoja tunakuwa na mwili mmoja, tunasikilizana kwa kila jambo, kuliko hivi tunavyokutana. Ni bora tuidhinishe sisi tuwe kitu kimoja pale ambapo tutakapojadiliana majambo yetu. Mume wangu, mke wangu, Naam, tunafanya moja mbili tatu ili tufikie hapo, kwa sababu kinakuwa chako changu, changu chako. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu yetu, akili na maarifa, tunaweza tukafika kule tunapowahitaji. Lakini kuliko tunavokaa hivi, tumekutana hivi, hii mimi sijaipenda, na ndio maana nimeona kwa kuwa sisi tuna malengo ya mbele, basi tufanye jambo la heri tuweze kufunga ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka walio wawili wakaelewana, basi waweze kuunganishwa wawe mwili mmoja.
Na hata mwanzo mimi nilivyotangulia kusema, nilisema kama unavyosema wewe sasa hivi ni jambo la heri, lakini napata mawazo. Sio kama sitaki, usinifikirie vibaya kuona kama si mimi sitaki. Nafikiria tu hayo maisha ambayo tunaenda kuyaishi mimi na wewe ya kuanza,
Usifikirie kitu ambacho bado hakijatokea. Unaanza kufikiria ya mbele, maanake sasa hapo mimi unanionyesha kabisa kipenzi kwamba wewe unafikiria kwenye hasi na wala sio kwenye chanya. Unaamini kwamba tutakapoingia kwenye ndoa sisi maisha yetu yatakuwa magumu. Kwa nini ufikirie ugumu? Kwa nini usifikirie heri?
kwa sababu unajua hauna kazi maalum.
Ishu ya kazi maalum, na ndio maana nilikwambia swala la riziki ni ya Mwenyezi Mungu. Hata wale wenye kazi maalum ambao wanasema hawa wana kazi, lakini bado unakuta ndoa zao nazo zinafanyaje? Zinaingia katika mtafaruku mkubwa tu, kwa sababu swala la ndoa, kitu cha kwanza ni furaha baina ya watu wawili waliopendana. Hiyo ndo msingi mkuu wa ndoa. Hivyo vitu vingine ni vya ziada tu, lakini ndoa ikiwa na furaha, kila kitu kinakuwa sawa. Maana yake kukiwa na muogo wa shilingi 100, watu wawili wakila wakiwa na furaha, kila kitu kinaenda sawa. Kuna watu wana hayo maisha unayozungumza wewe, lakini ndoa zao hazina furaha. Sasa je, ni kipato au ndoa ni jambo la msingi? Kama ni kipato, basi kitatuchelewesha. Ila kama msingi wetu tuishi pamoja kama mke na mume, tutengeneze familia yetu, mi naona wakati ni sasa, haina haja ya kusubiri eti labda mi niwe na kazi ya maana au niwe na biashara ya maana ndo niweze kukuoa. Tachelewa na tutatumia muda mrefu, na mimi sihitaji nikupoteze kwa sababu nakupenda, na kwa sababu nakupenda, na ndio maana nimeamua nifanyaje, nikuoe.
Kweli upendo upo na mapenzi yapo, lakini mapenzi ya kwenye njaa nayo inakuwa kipengele.
Njaa inatokea wapi mama?
At least mimi sijui ndo na dukani huko, duka la nyumbani nafanya kazi, ndo nasema ukichukua cha huku na cha huku kidogo inakuwa afadhali na wepesi unapatikana. Aya, saa si tunaenda kuishi wapi?
Kwa mimi mazingira ya kupanga tayari nimeshayaandaa, yaani hicho kila kitu kiko sawa. Ni swala, na ndio maana sababu ya kukufuata wewe ni kupata ridhaa yako, kwa sababu mimi siwezi kukuoa wewe nikupeleke nyumbani, ni swala ambalo haliwezekani. Na ndio maana nimesema issue ya hizo riziki zingine inawezekana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua kesho yetu.
Sawa,